Ukiwa unajiangalia katika kioo chako hasa muda wa usiku, haifai jamani. Usiku jitahidi usijiangalie katika kioo. Unaposimama katika kioo, basi ukae ukijua shetani anakuwa anapita dakika moja tu kama umeme. Usiku, mchana inakuwa si sana, ukijiangalia mara moja mara mbili si sana, lakini usiku unapokaa katika kioo chako, kuna shetani anakuwa anapita pale, anapita, akipita anachukua sura yako, anaivaa, anakwenda kufanyia ujinga, aidha kumuua mtu, aidha kumtia mtu uchawi, aidha kumfanya vyovyote, anaiba sura yako. Ndio maana utamuona mgonjwa anakwambia, nimemuota mama fulani, nimemuota bibi fulani, nimemuota mwalimu wangu wa shule, nimemuota shangazi yangu, bibi yangu, baba yangu, nimemuota ndugu yangu, na hisi kama ndio alionifanyia ubaya huyu. Hapana, ukijiangalia katika kioo wakati wa usiku, wallahi sura yako inachukuliwa sekunde moja tu, shetani anaivaa anakwenda kufanyia ujinga. Basi wewe mtaani utaonekana wewe mchawi, kumbe sio mchawi, maskini wa Mungu. Utaonekana wewe unafuga majini, kumbe ufugi majini. Utaambiwa kila design ya ushirikina, kumbe wallahi hata ushirikina wenyewe huujui. Ila madhara ya kujiangalia katika kioo wakati wa usiku ni mabaya sana, na ni vizuri mkafunika vioo vyenu kwenye dressing table au kwenye magari yenu au kwenye makabati yenu ya nguo. Si tabia nzuri kabisa wala kabisa. Na vile vile unaweza ukawa usijiangalie, lakini dressing table inapobaki wazi au kabati la nguo likibaki wazi, hata nyinyi mkiwa pembeni mmelala, basi sura zenu zinachukuliwa dakika sifuri. Ni vizuri ukafunika dressing table yako, kabati lako la nguo, kujiepusha na haya masala. Utakwenda sura yako kufanyiwa ujinga huko, unakuja kusingiziwa wewe ndo mchawi, kumbe wala si mchawi. Shetani ana uwezo wa kuchukua sura yako dakika moja tu. Allah atunusuru na hayo mambo.